Tumeitana nije nijisalimishe kwa wakuu wa wilaya kwamba tangu nimechaguliwa hatujapata nafasi ya kukaa na kuongea kuhusu hatma ya wananchi wetu wa mkoa wa Dodoma. Na sijaja hapa kuongea habari za chama, nimekuja hapa kuongea habari ya mtu anayetukutanisha sisi wote ni mwananchi. Mwananchi popote alipo kwenye mkoa huu ndiye anafanya sasa nyinyi na mimi tukutane. Aliyotutuma kazi ni mwananchi. Mimi amenituma, wananchi wamenituma kazi kupitia chama, lakini nyinyi wananchi wametuma kazi kupitia kiongozi wetu wa kitaifa ambaye ni rais. Lakini vyovyote itakavyokuwa, the epicenter yetu sisi ni tunakutana kwenye kumsevu mwananchi. Wote ndio pale tunakutana. Mimi nimetumwa na wao kivingine na nyinyi mmetumwa na wao kivingine. Lakini at the end of the day tunamsevu yeye. Sasa tunamsevu vipi? Tutamsevu vizuri sana kama sisi wote tukijua kwamba kila mmoja ana wajibu wake. Wewe una wajibu wako wa kiserikali na mimi na wajibu wangu wa kichama na wengine wana wajibu wao wa halmashauri, lakini mradi tu at the end of the day mwananchi apate manufaa ya uwepo wetu. Kwa ndio maana tukasema kwamba kwa sababu hiyo kubwa ni vizuri tukakaa tukaangalia wananchi wetu hawa tunawasaidiaje, huduma wazipate, huduma wanazostahili wazipate kwa wakati na wazipate vizuri bila kujali ni nani anawapa. Lakini kwa bahati nzuri nyinyi na mimi tuna sehemu tumepewa muhimu sana za kuwasaidia wananchi. Ama watawatuma nyinyi, ama watanituma mimi, ama mkuu wa mkoa, lakini tu at the end of the day wananchi ndio watumishi wetu na sisi wote tunaonyenyekea wao. Ndio na maana nikasema they are the epicenter of power, to be honest. Sisi wote power yetu sisi inatokana na wananchi. Na kwa maana hiyo kama tutajadili yoyote, tujadili ni jinsi gani tutawasevu wananchi wetu wapate manufaa yao kufuatana au kutokana na uongozi wetu.